Kama wewe ni miongoni mwa waliosema ya kwamba Simba wataoga lakini mjini hawaendi, naomba nikupe pole. Na mioyo ya wanasimba kwa sasa ipo pamoja na yule aliyemfukuzisha kazi Robert Oliveira almaarufu kwa jina la Robertinho, kwamba ule mpira ambao wanasimba wengi walikuwa wanautaka sasa umewafikia. Kasi inaonekana, nguvu zinatumika na kuitetea logo na nembo ya Simba Sports Club. Sasa hivi wanachama, wadau na wapenzi wa klabu hiyo wameanza kuiona kutoka kwa mgeni rasmi aliyekuwa maalum kwa siku hii ya leo katika mechi kati ya Simba walipowakaribisha Waarabu kutokea nchini Morocco, hapa namaanisha Wydad Casablanca. Mpira umepigwa na dakika 90 ziliisha kwa Simba kuibuka na ushindi wa goli 2 kwa yai, 2 kwa nunge, 2 kwa 0. Jina langu naitwa Kashasha na hapa ni muda maalum kabisa wa kukuletea uchambuzi kutokea kwa wachambuzi maridadi, wachambuzi wenye sifa na grade A za kukuelezea yale walioyaona katika dakika 90 za mchezo huo. Tuanze basi kwa kumulika uchambuzi kutokea kwa Wilson Oruma almaarufu kwa jina la Mzee wa Jambia. Yeye ana yapi ya kusema? Ni haya yafuatayo. Mzee wa Jambia anasema mnyama ameamua kunguruma. Benjamin Mkapa, mechi muhimu zaidi kwa Simba Sports Club msimu huu, na mnyama amefanya kile ambacho alitakiwa kufanya, yani goli 2, pointi 3 muhimu. Mnyama yupo kwenye control ya hatima yake ya kucheza robo finali bila kutazama matokeo ya mtu mwingine. Willy Essomba Onana ni Cristiano Ronaldo wa bei rahisi, jezi namba 7 mgongoni, masikio yote mawili yamependeza na kuwa the most stylist player kiwanjani, na anaweka goli 2 katika mashuti yake mawili on target. Then style ya Siu ambayo inatumika na Cristiano Ronaldo ikafuatia. Kabla ya kuhukumu mchezaji hana uwezo, ni muhimu pia kutazama, je, mazingira ya timu ni rafiki kwake? Rafiki yetu Samuel Eto'o ni mchezaji bora wa CAF mara 4 mfululizo, alishawahi kusema. Mzee wa Jambia Wilson Oruma akaendelea kwa kusema kwamba Ayub Lakred man of the match, akimaanisha kwamba Ayub Lakred keeper aliaminika leo kuanza katika mchezo Simba dhidi ya Wydad ndiyo mchezaji wake bora wa mechi. Willy Essomba Onana amefunga magoli mawili, lakini kwangu Ayub Lakred ndio nyota mchezo. Simba Sports Club wamefunga mabao mawili against the runs of play. Mabao yamefungwa kipindi ambacho Wydad Casablanca ndio walikuwa wanacheza vizuri. Katika kipindi hiki kigumu, mikono ya Ayub Lakred ndiyo imeweka Simba mchezoni kwa kufanya clean saves 3 za maana. Amemaliza mechi na save 5 kama mechi iliyopita tu. Wilson Oruma anaendelea kwa kusema kwamba Abdul Haki Benchika ni kama bado hatujaona kitu. Leo watu wanashangaa namna alivyoifunga mechi kwa kumaliza mabeki 8 uwanjani. Anaongoza 2 dhidi ya Wydad, kafunga duka ni hitaji la msingi. Kufunga duka ni hitaji la msingi. Sifa yake kubwa ni uwezo wa kubadilika kulingana na mahitaji ya mchezo. Kwake style inayoshinda mechi ndio bora zaidi kuliko yote. Mzee wa Jambia anasema kwamba hii ndio sura ya mchezaji wa 12. Mashabiki wa mpira nchi hii ni mashabiki wa matokeo mazuri tu. Asikudanganye mtu eti wanapenda mpira. Hao ni waongo. Uwanja ulikuwa tupu leo, lakini hata wale ambao walikuwa uwanjani walizidiwa kushangiliwa na wale watu 10 wa Wydad Casablanca. Jamaa hata wakati wameshafungwa 2-0, sauti zao zilikuwa juu kuliko sauti yoyote pale uwanjani Benjamin William Mkapa. Nikukumbusha kwamba kesho taifa linaweza kuingizwa kwenye aibu. Sijui itakuwaje, lakini nitakuwepo. This I will promise you, Barbara. Hayo ndio yalikuwa machache kati ya mengi ambayo mzee wa Jambia Wilson Oruma alikuwa anayawazia, alikuwa anayaona katika dakika 90 za mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Wydad. Katika yote ambayo ameyasema, kwa kukupa tip tu ni kwamba Wilson Oruma cha kwanza ameongelea kwamba mashabiki wa nchi hii hawajui mpira. Yaani yeye ameanza kuangalia uwanja, idadi ya uwanja siku hii ya leo, na ameona kwamba kulikuwa kuna magepu mengi tu, na kufika lisali moja kabla ya mchezo uwanja ulikuwa Kabisa. Kulikuwa kuna mapengo mengi, na ameona ya kwamba mashabiki wa Simba kwa kuwa wameanza kuona kuna matokeo chanya kwa klabu hiyo, na ndio maana sasa hivi kwa kiasi hiko hiko kidogo wameanza kwenda uwanjani. Lakini pia nje ya wengi wanaotazama kwamba mchezaji bora wa mechi hii ni Willy Essomba Onana, yeye mzee wa Jambia ameona kwamba kipa aliaminika siku hii ya leo kuwa Mwalimu Abdelhak Benchikha, hapa namaanisha Ayoub Lakred, kwake ndio mchezaji bora kwa kuokoa mashuti matano yaliyoingia golini kwake. Lakini pia kama ilivyokuwa kawaida yake, Wilson Oruma amepiga kijembe kwa Yanga kwa kusema ya kwamba kesho taifa litatia aibu ya kwamba Yanga katika mchezo wao dhidi ya Medeama watafanya vibaya ama tuseme watafungwa, na wao ndio watakuwa watu pekee watakaotia aibu katika mechi hizi mbili za hawa mapacha wa Kariakoo kucheza hapa nyumbani, kwamba leo Simba amefanya vizuri lakini Yanga kesho atazingua. Je, wewe unaona Yanga atazingua? Mimi sijui. Na sasa tuende kwa Jemedari Saidi bin Kazumari, sauti ya wanyonge, the voice of voiceless. Ye anasemaje? Jemedari Saidi anaanza kwa kumsifia Willy Essomba Onana kwa kusema super Onana, what a player, what a finisher. Anaonyesha kwa nini alikuwa anaanza mbele ya Chama. Anathibitisha ushauri wa Samuel Eto'o ulikuwa sahihi. 2 chances, 2 goals. Kama uliwahi kumuona Emmanuel Okwi, ukiiona Onana alivyocheza. Benchika kipindi cha kwanza aliamua kuonyesha mbinu za kushambulia dhidi ya Waarabu wenzie. Kipindi cha pili alikuwa kwa ajili ya kuonyesha namna kulinda dhidi ya Waarabu. Amemaliza mechi na mabeki 7: Shabalala, Israel Mwenda, Kapombe, Duchu Kameta, Inonga, Kennedy na Chemalon Fondo. Ushindi mujarabu ambao umekuja kati sahihi kabisa. Mnyama alihitaji hizi alama tatu. Akawakumbusha kwamba gongoazi, the ball is in your court tomorrow, you win we progress as a country. Akimaanisha kwamba gongoazi, ama anatumia hili jina ya kumaanisha hawa ni Young Africans kwa kusema mpira upo mahakamani kwenu kesho, mkishinda tutaendelea kama taifa. Na akamalizia kwa kujitambulisha yeye ni Bin Kazumari Mtipa. Kwa yale ambayo aliyosema Jemedari, kwa kunukuu vitu vichache, cha kwanza amemsifia Willy Essomba Onana kwa kiwango ambacho amekionyesha, na akaenda mbali zaidi kwa kumfananisha Onana na Emmanuel Okwi, raia huyu kutoka Uganda ambaye mpaka sasa hivi ameacha alama katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, kwa kusema kama hukuwahi kumuona Emmanuel Okwi, huyu hapa Onana anakurudisha katika zama zake. Na sasa tumalizie kwa kumwangalia George Ambangile, wengine wanamuita kama Pep Guardiola. Yeye anasemaje? Na nukuu yale aliyosema. Kwanza ameanza na Siu, ile style ya Cristiano Ronaldo ya kushangilia. Anaanza kwa kusema kwamba kwenye mechi kama hizi za kimataifa unapaswa kutoa adhabu pale makosa yanapotokea. Simba walifanya makosa, Wydad hawakutoa adhabu, lakini wao Wydad walivyofanya makosa tu Simba wakatoa adhabu stahiki. Anaendelea kusema kwamba Simba kwenye build up ya 2 against 3, yani Inonga na Maloni nyuma, huku mbele yao kwenye mstari mmoja Zimbwe, Ngoma na Kapombe, ilikuwa ni dhumuni la kuwapa njia mbili za kupita. Anaendelea kwa kusema cha kwanza, kupita katikati ya uwanja kivipi? Kwa sababu Mzamiru alikuwa anasogea juu kuungana na Chama, hivyo kutengeneza namba 8 wawili dhidi ya kiungo wa ulinzi wa Wydad. Pili, kupita pembeni ya uwanja kwa kutumia wingers wao, yani Onana na Kibu, kwenye 1 against 1 dhidi ya fullbacks wa Wydad. Njia ya kwanza ilipata ugumu kwa sababu Wydad ndani ya uwanja walizuia vizuri. Njia ya Simba ikawa pembeni ya uwanja na walifanikiwa kivipi? Walifanikiwa kwa sababu ya kwanza, winga wa kulia wa Wydad alikuwa harudi nyuma kuzuia. Hapo Simba wakatumia faida hiyo kwa Onana na Chama kushambulia beki wa kulia wa Wydad ambaye alikuwa peke yake. Spaces zikaanza kupatikana. Njia ya pili, Simba ilikuwa na turnovers, yani magoli yote mawili imetokana na Wydad kuporwa mpira na Simba kushambulia. Akaendelea kwa kunukuu ya kwamba kipindi cha kwanza Wydad walikosa ufanisi na maamuzi sahihi katika nyakati sahihi ndio ambazo ziliwaangusha, pamoja na ubora wa Ayoub Lakred golini kwa Simba.
Na baada ya hapo Benchika ni kama akawambia Wydad, hold the beer, ngoja ni wape haram football sasa. Mabeki wa kutosha nyuma wanapaki basi alafu kuvizia counter attacks. Na hao walikuwa ni wachambuzi wetu watatu wa zamu. Wametupa uchambuzi wao dakika 90. Mechi wameonaje? Nini kifanyike? Nini walichokiona? Na zile notes zao zote sisi tumezichukua Evvy Digital na tumekuletea mpaka mezani kwako. Mimi ni nani nisikushukuru kwa kuchukua muda wako kwa kusubscribe na kuangalia video hii. Mimi naitwa Shasha.